Vijana wa form 4 ambao wanafanya mitihani siku chache zijazo, umri waliokuwa nao ndugu zangu ndio umri wa kulelewa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-imanu billah. Kama tunataka watu wa kumwamini Mungu, watu wa kuwa na imani ya kwamba Allahu mawjud, watu wa kuwa na imani ya kwamba huyu Mungu yupo na lolote ninalolitenda kesho Mungu atakwenda kuniuliza. Wanaosimamia mitihani wasije wakasababisha mambo ya kuvujisha mtihani, watakuwa wameingia kwenye maasiya na kwenye madhambi ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, watakuwa wametutengenezea vile vile taifa la watu ovyo. Taifa la watu ovyo vipi? Taifa la watu ambao hawakusoma lakini wamepita katika mitihani pasi na kusoma. Kwa hiyo tunatarajia kutengeneza mainjinia waongo, tunatarajia kutengeneza madaktari waliofeli, tunatarajia kutengeneza watu waliobeba PhD za uongo ambao hawakufaulu form 4. Angalia hatari. Kwa hiyo ni kuipeleka jamii na taifa kwenye hali ya hatari mno. Umuhimu wa kukaa na watoto katika umri huu wa form 4, form 1 mpaka form 6. Umuhimu wa kukaa na hao watoto na hao vijana. Najua wazazi mko bize mno. Najua wazazi mnakwenda mbio kutafuta tonge kwa ajili ya kuweka ndani ya tumbo. Lakini vile vile kukaa na hao watoto ni muhimu mno. Kukaa nao ni kuwaelekeza. Kukaa nao ni kuwapa nguvu. Kukaa nao ni kujua hali wanayoendelea nayo.